Mzee Abduli ambaye kwa baada ya Mama Dangote kusema kwamba sio baba yake ni mlezi, sasa hivi tunamweka kama mlezi, na akawa amesema yeye hajaalikwa, hajaitwa na vitu kama hivyo. Kwanza wewe nataka uniambie swala la Mzee Abduli kukataliwa kwenye familia ya Mama Dangote, kwa upande wako wewe, kwa miaka yote hiyo, kwanza unalizungumziaje? Yani unaliona lilikuwa ni swala sahihi au ulitamani labda wangefanya maamuzi tofauti na hayo?
Mimi huko sipo. Huko mimi kiukweli sipo na sitaki kushiriki. Mimi nipo katika furaha ya anko wangu.
Ila yule ni babu.
Hujanielewa. Huko mimi sipo. Wapo wenyewe wahusika, Mama Dangote yupo, hilo swali nadhani la kwake, Esma yupo.
Maoni yako, lakini maoni yako ni yapi?
Ricardo yupo. Sina oni lolote. Mimi maoni yangu, mjukuu wangu kaja, nani eti mjukuu wangu tena mpaka unanichanganya sasa. Unanichanganya sasa. Yaani wewe unanivuruga mimi akili zangu wewe. Wewe mjinga nini wewe?
Wewe unaonaje lakini?
Mimi maoni yangu ni kwamba alichokifanya Diamond ni kikubwa mno na ni kizuri, kimetuheshimisha. Kimetuheshimisha na sisi pia upande wetu Bongo Movie natafuta nani anaweza kafanya hivi.
Nani?
Kwa pale Bongo Movie.
Mtoto pale.
Sawa, kufanya kama hivi ndo natafuta pale.
Lakini wakati unatafuta babu yake upande wa
Mimi natafuta kwenye Bongo Movie, nani anaweza kufanya kitu kama hivi?
sawa, tafuta sasa.
Bongo Movie natafuta wa kufanya kitu kama alichokifanya Diamond. Mimi ndo natafuta kitu alichokifanya kama alichokifanya. Yaani kwa Bongo Movie pale nani kwa haraka haraka anaweza kufanya vile?
Sio wewe.
Mimi kwa na mitoto mingi. Mimi na mitoto.
Au unatafuta wa kike au wa kiume nikusaidie?
Ndo natafuta hapa sasa mimi, yani wa kike wa kiume wa kufanya kama alivyofanya Diamond hivi. Ambapo ingekuwa hivyo yani.
Hamna. Kwa Bongo Movie unasema hamna mchuzi.
So mchuzi yani kufanya kama alivyofanya Diamond vile, twende hospitali na sisi. Yani ile papa maua na nini na nini, na sisi pia tutoe hapa, tutoe draw natafuta.
Au Irene Uwoya azae tena?
Irene.
Yule akizaa tena anaweza yule.
Sasa wewe utayari wa Irene anaweza aka Irene atazana nani sasa? Watakuwa tutafuta ni Bongo Movie ni kama vile unaona Diamond na Zuchu. Na huku Bongo Movie tutafute nani na nani? Kwa Irene hawezi sema mchungaji yule.
Kwamba mnataka kutafuta star wa Bongo Movie?
Na sisi tutoe draw. Natafuta hapa nani hapa? Hapa hamna.
Sasa JB hapa.
JB hapana, JB hapana. Yaani JB usimweke huku yule mzee yule. Yaani tafute kijana ambaye yani ile hivi kwa sababu Zuchu yule mtoto anakuwa unajua, yeah, of course Salito na Muki labda Mutra na kama hivyo mtu mimi natafuta, sio kama sijui.
Isalito labda. Kwani na wenyewe wako pamoja bado? Basi hadi wazae sasa, yani tunataka tuone yani.
Na ndio maana natafuta hapa kichwani hapa. Si una Wanda. Sasa na Wanda tazana nani?
Sema tu ndio ukweli.
Naam.
Yaani mpaka umefikia hatua ya Bongo Movie una scoot hivyo, inamaanisha Bongo Movie hakuna watu.
Sio kama hakuna watu. Yaani wakufanya kusubutu kama vile Mondi. Yeye anataka moyo. Unaweza ukasema vile afu kuta hospitali kuanzia asubuhi mpaka jioni uko na manesi. Unaweza ukajikuta wewe hospitali uko na manesi ikawa aibu. Anyway, tumwache tu Simba la Masimba Dangote kafanya idea yake nzuri. Wa kukompea naye kwa kifupi hapa naweza kusema ni kwamba kupata ile kapo yani hakuna. Kwa mimi niseme tu nawashukuru kwa kile walichokifanya, idea mpya, wamezima vitu, yani zile wamezima zote, wamewasha ile tu.
Watadumu
Kwa hudumu pale watadumu.
Zuchu na Diamond.
Watadumu tu. Mimi siombei watu waachanage ujue.
Alikuwepo Zari pale.
Walikuwepo na yule wa Kenya pia.
Tanasha.
Alikuwepo na nani mwingine unamjua?
Hamisa.
Wameolewa?
Ndio nakuuliza atadumu?
Wameolewa?
Hawajaolewa.
Sasa yule kafanyaje Zuchu?
Sijui ndio kaka useme sasa.
Sikaolewa? Kwani Zuchu sikaolewa?
Kaka umesema.
Sasa na maana kama wale wote hawakuweza kuolewa, huyu kaolewa, sasa unauzaje swali hilo tena?
Mama Dangote hakuonekana kwenye baby shower.
Alikuwa yuko busy. Unataka nisemeje?
Hakwenda hata hospitali ndugu yangu.
Alikuwa yuko nje ya nchi, alikuwa yuko busy.
Nje ya nchi Tanzania au?
Nje ya nchi pia. Sasa mtu kama alikuwa yuko busy, afu kuna ile kingine kwamba anajua shoga yake atakuja nyumbani.
Sema kaka.
Sasa nini amfuate?
Kaka, yani inavyosemekana familia ya Mama Dangote haiko sawa na nyinyi.
Ipi? Ipi? Sasa wewe unawasema hayo, wewe ndo mjomba?
We shangazi, mimi sina uhakika, inasemekana basi acha asemekane, lakini mbona hamna kitu chochote?
Inavyosemekana.
Mimi sioni chochote.
Kwa sababu mpaka Zuchu anajifungua ilibidi aombe msamaha.
Nani
Si dada yako?
aombe msamaha kwa kosa gani?
Ah, ndio maana nakwambia
Ani aombe msamaha nani? Kwa sababu mimi sijakuwepo, mimi siyajui, kwa siwezi kushuhudia vitu ambavyo mimi sipo. Mimi furaha yangu ni kwamba mtoto kaja duniani akiwa tayari ana mzigo. Hapo tu.
Sema ukiwa unasema mzigo, malizia mzigo kuliko.
Yaani kwa mzigo kuliko. Maana kwa baba yeye unakaa naye unacheza naye baba, anko ukitoka hapa kidogo unione. Unajua zile. Lakini sasa pale hata kuongea anko yenyewe anijui pale. Ama hata ajui kama babake ndo Diamond ajui. Pale alipo ajui kama mamake Zuchu ajui, yani pale ajui chochote, mwanzo pale yuko dunia yake nyingine kabisa. Ajui kama ana mzigo, watu labda kushangaza wakaanza kuchomoa chomoa hela ajui pale. Na Ricardo nakwambia hela za mjomba wangu ziache. Ricardo.
Sawa. Tukimalizia malizia basi Niva. Rafiki yako upande wako Harmonize amekuwa ni msanii ambaye anaingia kwenye penzi na kutoka, anaingia na kutoka. Last time tumeona ameingia, alafu then tunaona ni kama ametoka. Kitu gani ambacho unaweza ukakisema au kushauri kuhusiana na kile ambacho kinakuwa kinamtokea mara kwa mara?
Mimi ushauri wangu kwa wao wajifunze kwa Diamond na Zuchu, mtoto alivyozaliwa ana mzigo wa kutosha. Kwa hiyo ndio ushauri naowapa wao.
Akina nani?
Na hapa hao wakina Harmonize na wenyewe pia wajifunze kwa Diamond kwamba ukimpata binti muoe, ukishamuoa weka na sisi vile vile naye kama alivyoweka Diamond vile na sisi tuweke. Sisi tuandae magari.
Kwani unahisi Harmonize naye akifanikiwa kumpa mimba Kajala inaweza ikawa kama hivyo eh?
Inawezekana ya, inawezekana.
Ana nguvu hiyo na yeye anaweza akaita wa kijiji
Sio nguvu, yani ile si kitu ambacho watu kupenda. Wao wenyewe pia mapenzi yao jamani, msifikiri msiadharau jamani. Wenyewe pia mapenzi yao ya moto.
Sasa haeleweki, anakuja anakataa.
Wewe ndio umesema yaeleweki, umewakuta.
Kwani sasa hizi wapo kwenye mahusiano?
Mimi nilikuwa sipo. Kwa hiyo bwana ndugu yangu kuniuliza vitu ambavyo mimi sipo, mimi hapo unanichanganya. Mimi sijui ni vitu vingine unanijulisha wewe ujue. Mimi sipo, alafu mwezi amini mimi kwenye mitandao sasa hivi siko sana.
Ah.
Yaani sipo kabisa, ni asikufiche.
Ndio umerudi sasa.
Yani mimi katika mitandao kiukweli, yani hata kiukweli kabisa tukiangalia kiukweli kabisa katika mitandao, mimi sio kupost Instagram, sio TikTok, sio wapi, yani sipo, yani mimi niko busy na vitu vyangu vingine. Mimi na jambo langu kubwa nataka nije nalo hilo, nikikurupuka nalo hilo, faida kwa Watanzania wote wanaoigiza, Watanzania wote ambao wanapigana ngumi, Watanzania wote ambao wao wanataka kama hivi ma content creator manini, hicho ndio kitu nataka nije nikurupuke nacho soon as possible. Tutakuja, tutakaa wote, tutaitana, tutalifanya, tutalizungumza hilo jambo ambalo mimi lilinifanya niingie ndichi kwa muda mrefu. Lakini right now ukiniambia hivyo vitu za nini, mimi nipo katika furaha tu ya msafara ule wa magari karibia mangapi? Yaani mtoto yuko kwenye Rolls Royce. Wewe kwako alipanda gari gani?
Wa kwangu? Si IST tu atapanda nini?
Wewe ulimpandisha daladala wewe. Wewe ukawiwe utamuuliza mimi Majai. Wewe ulimpandisha, hujampandisha shemeji yangu daladala kweli?
Alikula msafara wa Escalade.
Escalade wapi?
Neno lolote la kumaliza sasa kwa anko mjomba.
Ya, mi bwana kiukweli zaidi ya kumwombea maisha marefu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwingi wa rehma, pia afya bora, usikivu, utulivu, amani juu yake, kumwondolea mahusda husda, viloa vinyongo, viloa vinyangalilo, yani furaha itawale kwa kila mtu ambaye atakayemuona. Basi hicho ndo kitu ambacho mimi naombea, amani ya mapenzi ya baba zao, mama yake na baba yake, iendelee kudumu hata wakigombana shauri yao, lakini sisi tunataka mtoto tu awe na furaha anytime.
Mtazamaji wa Bongo Touch, kwa mara ya kwanza Niva amemsifia Harmonize, amemsifia Zuchu pamoja na Diamond Platnumz, na mimi imenifurahisha pia. So nikwambie tu kwamba hii imenishangaza. Mbele ya kamera yangu napenda kusema kwamba asante sana Niva kwa kumsifia Diamond kwa mara ya kwanza. Nikukumbushe kusubscribe, lakini usisahau kutufollow kwenye mitandao yote ya kijamii.
Wewe mgombanishi wewe. Huyu ni mgombanishi bwana. Huyu jamani mgombanishi. Kwa hiyo mara ya kwanza mimi namsifia. Vingapi Mondi kafanya vizuri nimemsifia.
Asante sana. I go by the name Jay.
Bwana interview imeshaisha. Imeisha, hakuna kingine.
Sasa sikia.